Tafurahia sana.
Leo hii, leo
Leo leo leo. Leo saa hii tukiwa hapa na wewe.
utaona mtoto wako.
Mbona Mr. Ongiri anashuku director?
Hapana, kuna zawadi nitapea huyu, nitampa zawadi.
Utampa zawadi.
Kidogo tu niangalie. Nipe dakika 5 juu naona mtoto anaozwa. Juu nimekupromise hata hii kinywaji mmenunulia. Acha ikaa hapa, niendee mtoto. That is my promise.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea kila wakati bana. Unajua isingekuwa ni ladies and gentlemen, hatungekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Jamani mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe, tunaelekea 200,000 subscribers. Huenda umetuchelewesha bana, subscribe tafadhali tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Repi Pola, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo mbadala tena zaidi. Kando pale kuna Lucas. Lucas ni mnyama ambaye ananipa security na ananipa company. Niko na yeye hapa kwa ground, tunataka kufanya mambo mawili matatu tujue mambo yanakuwaje. Kama kawaida tuko maeneo fulani hapa yanajulikana kama Eco Resort on your way to Migori Kisii Highway. Tuko na daktari hapa moja kwa moja na tuko na Mr. Ongiri. Leo nasikia ni siku ambayo ni siku kuu, siku kubwa sana mpenzi mtazamaji, na niko na furaha kwamba tunaenda kufanya mambo ambayo yatatusaidia na yataleta furaha katika maisha ya Mr. Ongiri. Namaanisha vipi? Daktari ametuambia kwamba leo kuna mambo matamu sana, ni habari njema kabisa kwa one and only Mr. Ongiri. Sitaki niseme mambo labda yawe yametoka kwenye kinywa changu kama daktari mwenyewe hajasema. Daktari, mambo vipi? Uko salama kabisa kabisa?
Niko salama. Niko salama. Niko salama. Hata leo mimi sijawahi kuwa na furaha lakini leo niko na furaha.
Alright. Naomba nichukue Lucas. Lucas ni mtu ambaye ama ni mnyama ambaye hataki kelele pale kidogo. Acha nimlete hapa. Awe na mimi hapa. I don't want to hear any noise, okay? Is that okay, Lucas? Lucas, stop making any noise. All right, so wacha nitulie na Lucas hapa. Can you sit down? Sit down. Good. Unajua ni vizuri tena tuseme ya kwamba mambo hapa yanakwaje. Kuna ulikuwa umesema ya kwamba tuletewe
Wacha kinywaji, wacha ikuje.
kinywaji. Naona yule mrembo ako tayari. Daktari, nilikuwa nimekusalimia.
Waletee.
Umenisalamia?
Naendeleaje?
Niko fiti?
Asante kwa kazi nzuri. Nimepigia simu nikaambiwa good news.
Umefurahia sana?
Nimefurahia kabisa.
Hata mimi leo naona niko na furaha.
Mr. Ongiri, unaendeleaje bro?
Mi niko salama, lakini stress tupu.
Uko salama? Stress itaisha, tunajua wanasema ya kwamba ni ya muda. Ni kitu ambacho kinakuja na kinafanya nini?
Kinaisha.
Kinaisha. Right? Director, mambo vipi? Uko salama? Naona namwaga mate tu.
Utakunywa?
Utakunywa. Director anasema ya kwamba anapenda mlo. Alright, so daktari, muda ni wako, tueleze tujue mambo yatakwaje.
Si ungenisaidia white cup, white cup. Si ni same same. Sawa, acha tutumie baruzi. Iko sawa.
Alright.
Mimi niko salama.
Fungulia na.
Acha kwanza wafungue kinywaji.
Mi natumia hii, mi niko best.
Mi napenda kusongezea mtoto wangu.
Asante sana.
Leo acha wewe tukue kama wewe ndio mtu mkubwa hapa, kama hata mimi ni mkubwa.
Karibu.
Leo
Asante.
Asante.
niseme hii ni promotion yangu nimekupatia kwa wewe mtoto wangu mkubwa. Nikupatie utumie glasi kubwa kidogo.
Nashukuru sana daktari.
Okay.
Nashukuru sana.
So leo nilikuwa nimewaita hapa, nilikuwa na mazuri. Unajua Mr. Ongiri nilikuwa nimemwambia nitamsaidia na kila kitu nitaiweka open. So leo niko na mazuri kidogo. Juu Mr. Mmesema ni Ongeli ama ni Ongili?
Ongiri.
Mr.
Ongiri.
Ngiri.
Ongili.
Whichever the case, daktari sasa.
Najua hii majina ya inakuanga ngumu kidogo.
Kisii. Naelewa.
So leo nilikuwa nataka Kuna surprise moja na nimletee mtoto wake.
Kai. Seriously? Nitafurahia mtoto akikuja.
Eh?
Kai.
Eh?
Nitafurahia sana.
Hmm?
Hebu fanya akuje saa hii.
So that's hiyo
Mhm. Lucas, quiet. Quiet.
ndio jambo nimewaitia hapa.
Mhm.
Nikasema aje leo mkuje hapa.
Mhm.
Juu huyu mtoto wangu amekuwa akilia sana, anataka kuona mtoto wake.
Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa kabisa.
Na mimi nikasema huyu ni kama mjukuu wangu, anataka kuona, na mimi leo nikaweze kuona mjukuu wangu.
Mm. Mhm. Mhm.
So leo tukiendelea kuongea na wewe, nitakuambia ni masaa mangapi ama ni dakika ngapi nitachukua huyo mtoto afika hapa.
Nitafurahia sana.
Mhm.
Leo hii leo
Leo leo leo. Leo saa hii.
utaona mtoto wako,
Tukiwa hapa na wewe.
Mbona Mr. Ongiri anashuku, director?
Hapana. Hebu fanya hivyo.
Eh?
utamuona.
Lakini nakuamini, unakumbuka tukienda kwa nyumba pale vile alisema?
Mhm.
Ilikuwa hivi hivi tu kimchezo yani.
Ilikuwa kweli kabisa.
Ni ukweli.
Mhm.
Najua watu wengi hawezi niamini kama mi nafanya mambo ya ajabu. Najua mi ni mtu mwenye anaongea, unafikiri kama ni kamchezo lakini ama ni kajokes fulani, lakini mi ni mtu naongea hivyo.
Mhm.
Ni mtu mwenye napenda kuongea kwa sauti ya mnasemanga mtoto wangu ya upole.
Sauti ya upole. Mhm.
Asante sana kwa kunirekebisha.
Mhm.
Kwa sauti ya upole lakini kanafanya mambo. So mi nimekuambia leo masaa kama leo dakika kidogo juu chache utaona mtoto wako hapa.
Nitafurahia sana. Nitafurahia sana nikimuona hapa.
So mi sio mtu wa kupatiza,
Mhm.
Na by the way, kuna zawadi nitapea huyu.
Utampa zawadi.
Nitampa zawadi kabla.
Mhm.
Okay, si unaishi Nairobi, si ndio?
naishi Ukambani.
Ukambani.
Lakini Nairobi natembea huko sana.
Unatembeanga huko. Tukienda na wewe kesho, kuna kitu nitakupea. Na tutawaonyesha hapa kwa kamera.
Kesho tena Nairobi.
Kesho naenda Nairobi, kuna shughuli niko nayo huko.
Mhm.
Nitakupea zawadi, kila mtu ataona.
Mhm.
Na si ati utaiona tu.
Okay, nitashukuru wakati nimezaona hiyo zawadi, lakini leo acha nitimize kazi yangu, nikuletee mtoto wako.
Lucas, I'll beat you seriously.
Ukisema wakuja na mamake nitafanya hivyo, lakini ukisema mtoto akuja peke yake,
Wacha akuje peke yake mwanzo.
Hapana.
Mhm.
Wacha akuje na mama yake ikiwezekana. Unaona vile jana akuje na mama yake.
najua, acha nikwambie jambo moja, mamake bado huwa ananichukia.
Mhm. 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 Kweli. Mhm.
Acha toa inaitwanga aje hilo roho
Roho ya chuki yani.
ya so sitaki kumfanyia mambo ati anitolee roho ya chuki.
Mhm.
Acha yeye mwenyewe ajiamulie kutoa roho ya chuki kwake. So kitu mimi nitafanya, nitakuletea mtoto akiwa yeye peke yake.
Mhm.
Peke yake atafika aje, atajuaje hapa vipi?
Mimi mwenyewe nitajua vile nitafanya, na mtoto atakuja akiwa, hata kama watakuja na mtu mwingine, lakini sio mamake.
Na si mamake by the way jana alisema yeye hayuko, mtoto mwenyewe hayuko shuleni.
Mhm.
Unakumbuka akisema hiyo?
Mhm.
Hata nikajiuliza hivi pesa yenye alikuwa ananitisha na mtoto alikuwa shule mzuri, sijui alikuwa anasoma huko Hillcrest.
Mhm. Oh, iko around Tabaka pale.
Tabaka, karibu Tabaka Girls hapo.
Mhm. Mhm.
So hata nastuka sana mtoto. Sasa hii wewe vile unamuona hivi daktari, nataka uniambie ukweli, mtoto mwenyewe ako area gani?
So hapa sitaki nikudanganye, mtoto hayuko hako shule mbaya.
Mhm. Mhm.
Mwenyewe vile alikwambia ako shule mbaya,
Nakuuliza, kuna mahali saizi
Ako shuleni lakini.
ako shule
ako shuleni ama atakuja na uniform ama
So alikuwa anadanganya babake.
sahii alikuwa na half term kidogo, tuseme ni half term ama likizo kidogo.
Mm. Midterm.
So mtoto sahii ako kwa nyumba.
sasa hivi vile tunaongea hivi kwao ama wapi tuende saizi tumchukue ama wewe mwenyewe ndio utamleta?
So mtoto sitakwambia ako mahali fulani.
Mm.
Mtoto acha wewe nikumletea hapa, mtoto mwenyewe atakwambia alikuwa kwa mama kwa nyumba ama
Oh my God.
Mhm. Mhm.
Anakuja hapa sahi.
mtoto mwenyewe
Nitafurahia sana, wacha akuje. Hebu fanya maneno saizi, nataka nimuone saa hii.
Kuna jambo moja nataka nikuulize.
Mm.
Huyu mtoto ukimwona kutoka huko, Nini kizuri unaweza fanyia huyo mtoto?
Okay, mtoto si ni wangu. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nalipa school fee. Si mtoto ni wangu. Hata mtoto akikuja sasa hivi utamuona tunafanana na yeye. Mbona unasema mtoto ati nitamfanyia nini? Mtoto ni wangu saizi hata Mr. Brighton, I think nilikuambia mtoto ni wangu, tunafanana na yeye hata saizi mtamuona tu hapa kwa kamera.
Okay, alright. Mimi sitakataa kufanya kazi na mtoto kidogo tu niangalie, nipe dakika 5 juu naona mtoto anaozwa.
Daktari, kuna vile ambavyo unaweza muendea peke yako.
Hata mimi naweza muendea,
Unaweza muende?
I think that hii itakuwa best. Juu mtoto kutoka mahali ambapo hapo ni mbali na ni mdogo.
nitamwendea.
Naweza stuka, ndio maana nilikuwa namuuliza mtoto anakuja peke yake anaweza aje?
Okay, fanya hivi.
Na hapa tuko
Fanya hivi. Mr. Brighton na Mr.
Ngiri.
Ongiri.
Ongili.
Sio Njiri, Ongiri.
Ongili.
Yeah.
So mimi nitatoka hapa niwache. So nikishawaacha mimi nitaendea mtoto mahali yako. Na mtoto atakuja, nitaenda nimpate, nitaika vitu zangu niende nimpate kwa palapala. So tukuje na yeye. Hatutatumia gari ama nini, tutatumia motorbike.
Motorbike.
So
Hata mimi mwenyewe ndio nitalipa. Mimi ndio nitalipa mimi mwenyewe.
nitakuletea mtoto wako paka hapa umuone. I promise.
Leo.
Sio leo, masaa haya haya.
Leo
Nipatie kama dakika nusu saa.
30 minutes.
30 minutes.
Yeah.
Okay.
Nikuletee mtoto hapa.
Okay. Nitafurahia sana akikuja sasa hivi.
We, itakuwa ni vizuri.
Nitafurahia.
Itakuwa ni vizuri.
Na nikiona mtoto hapa nilikuwa naitishwa 300K ati ndio nione mtoto. Unaona? Sasa mtoto nikimuona hapa, mimi mwenyewe tukifika na yeye Nairobi nampea zawadi huko Nairobi.
Unapea daktari?
Na kupea zawadi mimi mwenyewe.
Mr. Ngeli, juu nimekupromise hata hii kinywaji mmenunulia, acha ikaa hapa, niendee mtoto. That is my promise. Niendee mtoto, mtoto akishafika hapa ndio nitaendelea na hii.
Sawa, nitakungoja hapa.
Thank you.
Acha niendee mtoto.
Tutakungoja hapa.
Acha ni
Okay, si ungetumia gari. Unajua daktari kuendesha gari, ungeenda na gari ya huyu.
hapana.
Mafuta tutaweka tu.
Hapana. Acha nitumie motorbike.
Kwenda.
Na nirudi na motorbike ndio itakuwa sawa kufanya mimi kazi yangu.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
Basi
Daktari, tafadhali saidia
Juu
fanya aje?
ndugu yangu hapa.
ukiniambia ni drive gari, nitakuwa ni mafikiri yangu iko kwa gari.
Okay.
Sitakuwa nafanya kazi.
Ama muende na Mr. Brighton.
Nyinyi baki na yeye hapa, mi acha niende nilete gari, nilete mtoto.
Sawa.
I'm sorry for kuongea gari.
Sawa sawa, haina shida, sisi hatuna pingamizi yote as long as tuone
Okay. Daktari huwa nawangojea
So nyi acha
mtoto amefika.
hapa.
niwaletee mtoto.
Thank you, daktari.
Sawa sawa. Haya. Thank you.
I know it's unbelievable. Sasa
Yeah.
kidogo tutawaambia. Haya. Kidogo kidogo tutawaambia.
Heri tu.
Tumezoea mvua na tunapenda mvua. Wajua wanasema mvua ni baraka, au sio? So bro, unajua inashtua.
Inastua sana ati alete mtoto, lakini kuna uwezekano sababu unajua sikuamini kama anaweza ona nyumba. Na unaona huyo bibi yangu hakunionyesha kaa alinipeleka kwetu mahali nyumba yangu ya kitambo na ile yenye hakutengeneza. So hakunipeleka mahali hiyo nyumba yangu nimejenga, lakini niko na hakika nikawa huyu jamaa ako sawa kabisa, huyu daktari huyu.
Unajua?
Mulimtoa wapi huyu mtu? Huyu si ni mtu anafaa kuwe mtu mzuri kwa asaidia watu wengi.
Amesaidia watu wengi, amesaidia watu wengi sana. Huyu ni daktari wa Ray. Ray ndo alikuwa anamjua, alikuwa amewafanyia kazi kwao kitambo pale, mamaka alikuwa na issues, akamsaidia. So wakajuana tu, rafiki wa kitambo ukaletwa mpaka sasa hivi. Na amesaidia watu wengi sana kabisa. Wewe ukiwemo mmoja wao ambao utaenda kusaidiwa.
Sawa, nitashukuru, lakini niliona nyumba, lakini hiyo yenye sijaonyeshwa na bibi yangu.
Kwanza wewe mwenyewe ushaona nini yako, nyumba yako. Haja kuonyesha.
Lakini mimi mwenyewe nimeiona mahali iko.
Umeiona.
Unaona?
Miujiza, nakwambia ni miujiza.
Alafu na amesema analeta mtoto hapa mahali tuko. Sijui ka
Yaani huu ni muujiza mkubwa, muujiza mkubwa sana.
yeye akifika. Ebu acha tungoje tuone.
Huh?
Hey.
Director, it's a miracle. Wacha tungoje hapa. Na daktari siku hizi amekuwa mpole.
Unaona vile alikuwa amepigwa na bibi yako ile siku bana. Unajua mtu alikuwa anampiga huko anamfanya hata bubu immediately.
Amefanya kitu mbaya, lakini Mungu ni mwema tu.
Kweli?
Anampiga hata anakuwa hata kilema anashindwa ku.
Alafu nikuulize huyu daktari, yeye huwa anatumia madawa ama anafanya nini ama ni Mungu tu
Anasema ni kipawa. Hata wewe mwenyewe hajakupea dawa yote, amekupea dawa.
anatumia? Hajanipea dawa, ndio maana nauliza sababu.
Ni mtu ambaye kuna kipawa. Ni mtu ambaye kuna kipawa. Yaani mambo yake tu, mambo yake ana kuongea tu hivi. Mimi sijaona akitumia dawa. Director Shay, kuna alitumianga dawa?
Kama ni dawa ni maybe tu kuna kitu tu anaweza kupea. Vile tu like hata huwezi jua kama ni dawa. Atakwambia tu utafuata tu maagizo. Kuna kitu tu anaweza kupea kwambia hii kitu ndio ufanye hivi hivi na hivi hivyo tu. Sasa mimi sijaiona dawa.
Anyway.
Lakini mimi kwa dawa yenye atanipea hapana, sipendi.
Upendi dawa. Lakini mwanzo kutoka mwanzo hajawahi kupea dawa.
Mi ni hajawahi nipea, mi ni mtu napenda Biblia sana.
Mungu. Na yeye ni mtu wa Mungu. Yeye mwanzo anajua si mganga, ni daktari tu anasaidia.
Okay. Sawa.
So guys, Mr. Ongiri alikuwa na swali hapa, lakini Mr. Ongiri kani testify ya kwamba amesaidiwa, ashajua mali nyumba yake ipo na mashamba mengine kadhaa ashaonyeshwa pale, na kufikia sasa hivi tunatumai mtoto ataletwa. Wacha tuondoke hapa kidogo kwenye mvua. Daktari akija na mtoto, sisi wenyewe tutawajulisha na mtaona kwenye video. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu mtakuwa fresh tena zaidi. Until next time in the next video, bye bye.